Bila shaka huwa makala naangazia kilimo bora, ambapo tunakuletea watu ambao wanahusika zaidi ama wataalam wanaohusika zaidi na masuala ya kilimo. Na hii leo ikiwa tunazungumzia suala la kilimo na teknolojia, hapa studio tunaye Daktari Kang'ethe ambaye ni daktari wa mifugo, na pia kupitia Zoom tuko na mgeni wetu ambaye ni mvumbuzi wa app moja nzuri sana inajulikana kama Farmers Network, ambayo imesaidia sana wakulima kuweza kujitambua na kufahamu zaidi masuala ya kilimo na changamoto ambazo walizonazo wao wenyewe pamoja na wataalamu ambao wako kwenye app hii. Bila shaka wanakuja na namna ya kuwasaidia hivyo basi kuendeleza kilimo. Bila shaka ni mambo ambayo yanakuwa rahisi sana, manake ulimwengu umegeuzwa na kuwa kijiji. Twende kwenye masuala bado ya ufugaji pale. Daktari Kang'ethe, haya mambo ya teknolojia umeyazungumzia vizuri, jinsi ya kumlea mfugo wako na kadhalika, lakini inapofikia wakati kuna magonjwa yale ya mifugo, je, teknolojia inasaidia vipi kuweza kujua ama kufahamu kwamba mfugo fulani anakabiliwa na ugonjwa fulani na ni vipi anaweza pata usaidizi?
Kama ambavyo nilikuwa nimetaja,
Ndio.
teknolojia kama za podometer ambayo sasa unaweka mguuni ama shingoni itasaidia kujua mnyama amepiga hatua ngapi kwa siku. Ukilinganisha na zile hatua za kawaida wakati kila kitu kiko sawa, inaweza kuwa labda zikizidi, inaweza kuwa labda ana maumivu ama anataka ndume ama shughuli zingine. Na zikipungua inaweza maanisha kuna maybe ugonjwa fulani ambao unamwandama, na kwa hivyo unamweka kando na kumchunguza zaidi. Mengine ni kama unapokamua ng'ombe wako uone labda anarusha teke ama kitu kama hicho, unaweza angalia pia maziwa, consistency yake inatoka kama matone matone ama inatoka vipi, labda ni damu ama kitu kama hicho. Kunazo tests zinaitwa cowside tests ambayo unaweza chukua maziwa tu kidogo ukaweka kwa kikaratasi fulani, na hiyo itakusaidia kujua ikigeuka ikuwe rangi fulani, utajua hii ni mastitis kwa mfano.
Hapo anazungumzia vile vijikaratasi vimekaa kama litmus papers hivi.
Naam, naam. Na sasa hii itakusaidia, ni mbio tu utaona tu saa hii na uweze kufahamu ya kwamba hii ni ugonjwa fulani. Kwa hivyo teknolojia kama hizo ambazo unaweza fanya tu hapo bila ya kwenda katika maabara ina msaada sana kwa mifugo, maana utaweza kwenda kwa kumshughulikia huyo mnyama haraka iwezekanavyo kabla huu ugonjwa haujachukua muda kwa ng'ombe na kukomaa. Na ndiposa usikue sugu. Maana sasa ukikaa sana anaweza ambukiza wengine bila wewe kujua, na kwa hivyo utakuwa na shida hata kubwa zaidi. Lakini unapopata unatibu huyo na unamweka kando kwanza, ile tunaita isolation, unamweka kando, unamtibu kikamilifu, basi inakuwa bora zaidi kwa mkulima.
Ndio. Unapofanya hivyo umezungumzia pia swala la kumkamua. Kumkamua ng'ombe kwa mfano ama mbuzi maziwa ukitumia mashine, je, ni salama hiyo?
Naam. Ni salama pia, na hiyo ndio ambayo inakuwa advocated for, ama hiyo ndio bora zaidi kushinda mikono. Kwa nini? Kwa sababu unapotumia mikono unaweza kamua mbuzi mmoja ama ng'ombe mmoja uweze ukose kuiosha ipasavyo, ukienda kumkamua mwingine utamwambukiza.
Ndio. Ni kama unachukua virusi upande huu vyake unapeleka upande ule.
Naam. Lakini mashine itaweza kukamua hata maziwa kikamilifu. Maana mikono inapokamua unaweza kuta umebakisha kidogo, maybe 1% ama 0.1, na hapo unapea wale bakteria nafasi ya kusambaa zaidi katika hicho kiwele cha mbuzi ama cha ng'ombe. Lakini unapokamua kwa mashine unakuta ya kwamba itakamua maziwa kikamilifu, na unapozoea hata idadi ya maziwa inaongezeka kwa kiwango cha 15%. Kwa hivyo unaona kukamua kwa mashine kuna faida na pia kunapunguza ile incidence ama uwezekano wa huyo mnyama kupata mastitis.
Katika kumtibu mnyama ambaye labda anaugua kiasi fulani, umemtenga, tiba zinakuja kwa namna gani?
Naam.
Je, ni shindano ama pia unaweza tumia wakati unamchanganyia chakula chake, kama vile ulivyoelezea mwanzo kwamba kuna namna ambavyo kutumia teknolojia unaweza jua huyu anakula kiasi fulani cha aina fulani ya chakula. Unaweza changanya chakula na dawa umpe mfugo.
Tuseme dawa kwa hivi sasa kulingana na Mfumo wa sasa haifai dawa kuchanganywa na chakula, na kwa sababu hiyo inachangia swala ambalo labda tutaizungumzia wakati mwingine linaitwa antimicrobial resistance. Hiyo kwa kirahisi ni kumaanisha vile viini ambavyo vinafanya magonjwa yawe zinakuwa unatumia dawa kidogo kidogo kiholela, na kwa hivyo inafika mahali ya kwamba hizi dawa haziwezi tumika sasa kuua hivyo viini ambavyo vinafanya hayo magonjwa.
Ndio. Ndio.
Na sasa lakini sasa unapomweka kando, njia ya ambazo kwa mara mingi huwa zinatumika ni sindano. Sindano unamdunga kwa tuseme asubuhi tena jioni ama baada ya siku kadhaa. Na unapofanya hivyo unahakikisha kwamba hayo maziwa hayatumiki. Iwe na binadamu ama na nguruwe ama mbwa, unayamwaga chini mahali ambapo hawa wanyama hawataweza kuyatumia. Kwa nini? Maana bado kwa maziwa kuna viini vidogo za dawa, na kwa hivyo sasa wewe kama binadamu ukitumia ama mnyama mwingine utakuwa unachangia katika swala nzima la antimicrobial resistance.
Chembe chembe za dawa. Ndio.
Na pia kuna wakulima wengine ambao ni wakorofi, anasema sitakunywa haya maziwa lakini nitayauza. Wanasahau ya kwamba labda ni mtoto wake anaishi mjini ama shangazi yake ama jirani. Kwa hivyo unapokamua ama ng'ombe yote ambaye ako kwa matibabu ama mnyama yote ambaye ako kwa matibabu, hakikisha ya kwamba hayo maziwa hayatumiki na yeyote. Hiyo ndio tabia njema ya kufanya kama mkulima.
Asante sana Daktari Kang'ethe, lakini vile vile Alan tunaye kupitia Zoom. Kupitia hii app ametuelezea baadhi ya mambo ambayo labda unaweza tumia na labda unaweza chukua kidogo uyaweke kwenye app yako, hiyo itakuwa ni usaidizi mzuri sana kwa mkulima ambaye anayekusikiza hivi sasa, na labda mawili matatu ambayo atasaidia. Lakini tuje katika soko la bidhaa, vipi hii app yako ya Farmers Network inaweza saidia kurahisisha mkulima ambaye labda amepata mavuno tele lakini hana soko?
Soko huwa iko, lakini namna ya kupata soko ndio shida. Ni shida kwa nini? Kwa njia mbili. Mkulima huwa anaweza kapata contract ya ku supply tuseme kama nyanya kwa supermarket. Anapatiwa contract, anaambiwa tafadhali wewe utuletee tuseme kilo 100 ya nyanya ukipack namna hii na hii specification kwa kila mwezi, na hii contract inakuwa kwa tuseme kipindi cha mwaka moja. Sasa hapo katikati anaanza kupungukiwa, labda aweze aka supply kilo 100 kwa kila mwezi, labda quality ya nyanya imekuwa mbaya. Sasa anashindwa kutimiza vile wamekubaliana kwenye ile contract. Na supermarket sasa inamwambia baadaye mkulima, wewe hauwezi ukafanya na sisi kwa sababu umeshindwa kutimiza vile tumekubaliana. Sasa hapo ndio wakulima wanapata shida. Kuna shida ya quantity na kuna shida ya quality. Na hii sio tu kwa supermarket, kwa soko yoyote. Kama unapeleka mali yako ikiwe Brookside or unapeleka mali yako pale Carrefour or unapeleka kwa yeyote ambaye anashughulika na kupatia wakulima soko, watatafuta maneno mbili. Kupitia app, wale wenye soko wanaweza wakaona vile wakulima wanafanya ukulima yao, sustainability, responsible farming na vitu kama hizo. Wanatumia hatua safi kufanya ukulima, wako na records mzuri ili tunaweza tukajipanga na wao ili tujue, kwa maana kwa mfano Bwana Ali ako na shamba pale Kilifi, ana tuseme machungwa yake yatakuwa tayari mwezi wa Disemba na itakuwa kiasi hii, tuseme tani 1000. Tunaweza tukashirikiana na mkulima Ali ili tupate machungwa yake, kwa sababu tunaona tumefanya tracing, food traceability, na tumejua ya kwamba ametimiza yale masharti zote na tutapata yale quantity tunahitaji na quality pia tunahitaji.
Tunaweza tukafanya na mkulima kama huyu. Sasa offtake partners, wale soko wanaweza wakashirikiana, wajue na wafanye agreement zile mzuri na wakulima, na wasaidie wakulima kuchukua mali yao, na wakulima pia watasaidia offtake partners ili wapate mali vile wanataka.
Ndio. Vyema. Vyema kabisa. Kuna swala moja hapa limejitokeza. Ndiyo, tunatumia app kurahisisha kazi na hata kufanya vitu viwe rahisi sana. Kwa mfano, kama unapopata matatizo, kuna watu ambao umetutajia pale kwenye resources wanaweza kujitokeza na wakusaidie. Lakini hauoni hii, Alan, kana kwamba imepunguza namna ambavyo kuna hawa maafisa wa kilimo ambao mara nyingi ni mpaka waje wajionee wenyewe, kama ni upande wa mifugo ama ni upande wa kilimo cha mimea na kadhalika, ndio aweze kukupatia suluhu, ama kama una tatizo lolote akuelezee shida ni hii na hii na hii. Hauoni hii imepunguza? Dakika chache tu.
Unajua, ukiangalia tuseme watu wanaitwa extension workers hapa Africa au hapa Kenya, eh? Kuna idadi ya extension workers wale wanahitajika kwa idadi ya wakulima. Afrika yote, hata Kenya, tuko na upungufu zaidi ya wale wanasaidia wakulima, extension workers au tuseme agronomist ni wachache kulinganisha na wakulima.
Aha.
Tutawasaidiaje hawa wakulima zaidi na extension workers hawa wachache ambao tuko nayo? Wao kama agronomist, saa hii agronomist moja anaweza akatembelea wakulima tuseme 3,000 labda kwa mfano, lakini kupitia app agronomist huyo mmoja anaweza akawashughulikia wakulima labda 10,000 kwa kipindi fulani.
Ndio. Aha.
Sasa tunasaidia wakulima ili wapate msaada ya kupitia hawa agronomist, hawa extension workers kwa wakati unaofaa.
Aha. Asante sana, umeielezea vizuri kwamba kupitia hiyo app ya Farmers Network pia inatoa huduma kama hizo kwa urahisi, ingawa kidogo changamoto ilikuwa ni kwa hao maafisa, lakini unasema kwamba ni wachache sana, hususan katika sehemu hii ya Kenya au hata bara la Afrika. Lakini katika kumalizia malizia kwenda mbele, teknolojia tunaelekea wapi katika kuleta mambo yanakuwa sawa? Kumbuka dunia imekuwa kama kijiji hivi sasa.
Mahali ambapo tunaelekea ni ya kwamba kila mkulima itampasa aweze kuichukulia hii teknolojia imsaidie. Tunaelekea ambako tunaita automation.
Aha.
Unakuta robots zinatumika hata kufanya kazi zingine, mashine nini, unaenda tu unakuta tuseme katika shamba ya ng'ombe 1,000 kuna wafanyikazi wawili peke yake na mmoja wao ni daktari.
Ndio, ambao ni binadamu.
Kwa hivyo sasa mwingine ni yule tu wa kusaidia tu, maana kila kitu kishakuwa automated, kama ambavyo tunasema. Na teknolojia ni muhimu, maana zaidi ya kusave labor costs itasaidia kuhakikisha kazi inafanyika inavyofaa. Maana mtu anaweza anza kazi asubuhi, tuseme mfanyikazi akikamua ng'ombe afikishe watano ashachoka, lakini mashine itafanya kwa ufasaha kutoka ng'ombe wa kwanza hadi kumalizia. Kama ni mambo ya usafi, kuna mahali ambapo unaweza kuta mtu hawezi kufika. Lakini akitumia hiyo mashine ama mashine ikitumika, unakuta ya kwamba hiyo kazi inafanyika vyema zaidi. Kwa hivyo teknolojia iko hapa nasi na itabidi wakulima waikumbatie ndiposa kilimo chao kiweze kusonga mbele.
Kiwe kilimo bora ambacho kinaleta faida inavyohitajika.
Naam. Naam.
Moja kwa moja kumalizia dakika mbili tu, ndugu Alan, tunaelekea wapi na teknolojia itatufikisha vipi katika kufanikisha mambo mazuri zaidi hususan katika sekta ya kilimo, labda katika miaka ijayo tuwe na hifadhi ya kutosha ya chakula?
Yule mkuu wa Africa Development Bank Adesina aliuliza swali kwa Kiingereza, tunaweza tukafanyaje ukulima iwe kitu ya kuleta raha baadhi ya wale bado ni wadogo among the youth. Farmers Networks app makes farming fun, exciting. Inafanya ukulima inakuwa kitu mzuri, inaleta furaha, sio tu kwenye kinywa, lakini zaidi kwenye roho.
Tunawatia watu moyo wajaribu Farmers Network App, tuone vile itakuwa.
Asante sana. Farmers Network App ndiyo app ambayo tulikuwa tunaizungumzia leo, hasa katika mada hii ya kilimo na teknolojia na namna ambako tunakoelekea. Bila shaka fikiria hivi mtazamaji, ama tafakari haya, katika maeneo ambayo yamestawi zaidi kule bara ya Europa, unakuta kama daktari alivyotuelezea, wafanyikazi ni wawili tu, lakini unakuta kwamba teknolojia imeingia, imesaidia kutoka unyunyizaji mpaka uvunaji wa mimea, na unakuta mimea yenyewe imetolewa katika ardhi yenye rutuba na inakuwa na afya bora zaidi, tayari kuwekwa mezani na watu kuanza kula bila matatizo yoyote. Hii ndiyo hali tunayoitarajia hapa barani Afrika, wakati ambapo tuna teknolojia leo ambayo inafanya kazi vizuri zaidi. Kinachotupasa tu ni kukumbatia kama Daktari Kang'ethe alivyosema, na kuchukua fursa hizo kuimarisha mazao na hata kilimo kwa uwezekano ambao utakaoleta hifadhi ya kutosha katika taifa au hata bara la Afrika. Asante sana Daktari Paul Kang'ethe ambaye ni daktari wa mifugo na vile vile mvumbuzi wa ile app inayojulikana kama Farmers Network, Alan Oyier, ambaye tumewasiliana naye kupitia Zoom. Shukran sana nyote kwa kuweza kufika. Lakini kabla tujamalizia mtazamaji, leo kulikuwa na maandamano katika kaunti ya Mombasa ambako wale wakereketwa wa haki za kibinadamu pamoja na wenyeji katika maeneo yale waliweza kujitokeza na kupaaza hisia zao kuhusiana na gharama ya maisha inayoendelea kupaa. Hebu tumsikie mwanahabari mwenzangu ambaye ni Tobias Chanja aliweza kututumia taarifa ifuatayo.
Waliofika hapa ni wanaharakati kutoka mashirika kadhaa ya kutetea haki za binadamu tu ambao wamefika hapa wakilalamikia ongezeko la gharama ya maisha na wakitaka bidhaa muhimu ambazo tumeona kuwa gharama yake imeongezeka iwezwe serikali iweze kuingilia kati kuhakikisha kuwa labda bei ya bidhaa hizi imeweza kupunguzwa. Na mimi hapa ni mama tu ambaye tutazungumza naye ambaye pia amefika katika maeneo haya. Labda mama, anza na majina yako, tu nani?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Emily na mimi pia ni mwanaharakati katika jamii. Yeah.
Unaitwa Emily nani?
Naitwa Emily Juma.
Labda kitu kipi ambacho kimekufanya ukafika maeneo haya?
Kitu ambacho kimenifanya nifike siku hii ya leo ni kuwa gharama ya maisha imekuwa juu, na kama kwa mtu ambaye hana ulemavu kwake ni iko juu, je, kwa yule mtu mwenye hakuna ulemavu kama mimi sinakuwa juu zaidi, na hali hii inasababisha mpaka tuna end up tunakuwa omba omba kwa street. Yeah.
Labda ujumbe wenu kwa serikali kuu ni upi?
So, ujumbe wetu kama shirika la jamii la wanaotetea haki za jamii ni kuwa gharama ya maisha iweze kushukishwa. We want the food prices to be lowered. More so fuel. Kama mimi leo niko na gari lakini siwezi kutembea na gari kwa sababu siwezi ku afford hiyo gharama ya kulipa hiyo mafuta. Yeah.
Huyo ni mojawapo tu ya kina mama ambao wamefika hapa wanaharakati kuhakikisha kuwa wanazungumzia swala zima la kuongezeka kwa gharama ya maisha, na si wanaharakati tu wa haki za binadamu, bali vile vile wanaharakati wa siasa ambao wamefika maeneo haya. Labda tuanze, majina yako ni nani na utuelezee labda ujumbe upi ambao mko nao.
Kwa majina ninaitwa Mohamed Samata, na leo tuko hapa kulia kwa serikali kuwaambia kwamba maisha imekuwa ghali na tunahitaji soberness, tunahitaji serikali ambayo inatupa uongozi, kwa sababu maisha imekuwa ghali. Tunataka VAT ikuwe reduced, tunataka levies zikuwe reduced. Mafuta wakati huu sio wakati wa kuongeza, ni wakati wa kupunguza. Tunajua tulikuwa na janga la corona na saa hizi elections inakuja, kwa hivyo raia wetu wanaumia. Sio kwamba tunatumia mabilioni kwa elections na wenzetu hawana chakula. Kwa hivyo inafaa saa hizi tupate leadership, na hasa kwa area ya unga hatufai kusikia kwamba serikali inataka kuongeza unga, ni makosa.
Shukrani kabisa. Labda tupate wa mwisho kidogo, sogea karibu tu, majina yako nani? Umeogopa au Ramadhani ndo kali? Haya, na mwana nani jamaa aliyevaa gunia?
Mimi naitwa Hasani hapa.
Hasani nani?
Hassan Mohamed Mwandani.
Ujumbe wako ni upi?
Ni ujumbe wangu kwa serikali mazee ni kwamba hii hali ya Kenya venye iko sasa hii, njaa mazee inaumiza watu sana. Unajua vijana sio mpaka watoke waende wakaibe ndo wale. At least hii bei ikishukishwa, at least na kwako vizuri sana Kwa mwananchi at least anaweza kujikimu kimaisha, lakini sasa unajua venye bei imeenda juu, unasikia paka kuna watu wanajipigia marisasi, unasikia kuna wengine wanaiba kwa sababu hii yote inaletwa kwa sababu ya njaa. Na
Lakini naona umebeba sahani na kijiko, uko tayari kula tu?
mimi sio mimi mwenyewe nimefunga, lakini sasa hii ni haki, kama haki hii ni haki yangu.
Tukubali. Unaashiria tu.
Na sheria ni haki yangu ya watu wengine, ambapo huko nje at least mtu ataona kijana kama mimi at least na support hii kitu pia, kesho yeye atakuja support.
Nashukuru Hasani. Na si Hasani pekee tu ambaye ana sahani na kijiko, bali watu wote walipofika maeneo haya wameweza kubeba sahani, kuna wale wamebeba vijiko na kuna wale ambao wamebeba sufuria tu kuhakikisha kuwa wanajiunga na Wakenya wengine kutoka eneo hili la ukanda wa pwani tu kuhakikisha kuwa labda ujumbe wao umefikia ile serikali kuu kuhusiana na swala zima ya ongezeko la gharama ya maisha. Kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji, huyo amekamilisha taarifa hiyo ambayo alikuwa anaiangazia hapo awali kwa njia moja kwa moja, lakini tuliweza kuipata baada ya kuinakili vyema. Hivyo basi ni hisia za wenyeji kaunti ya Mombasa ambao wanasema kwamba wamechoshwa na kupanda kwa gharama ya maisha, hivyo basi wakitoa wito kwa serikali kujaribu kufanya lolote. Mtazamaji, asante sana kutazama taarifa kutoka jarida. Alafu baadaye, kabla ya hapo, tulikuwa na yanayojiri ambao tumekuarifu na kile kinachojiri maeneo mbalimbali. Kuna taarifa zaidi na mwanahabari mwenzangu George Maringa anaandaliwa hivi sasa na atakuwa ni mwenye kukuletea taarifa hizo kwa lugha ya Kiingereza itakapotimia mwendo wa saa 7 kamili. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo endelea kutazama. Kwa heri kwa sasa.